Ambao mtazamo wao ulikuwa kama unafanana, lakini kulikuwa kuna watu wawili ambao na wenyewe mtazamo wao ulikuwa kama unafanana. Utamwona Kalebu na Yoshua, alafu utaona na yale makabila 10 na makabila 10 mengine, wale wawakilishi wao utaona na wenyewe walikuwepo pale. Wamerudi na mtazamo sahihi, wamerudi na mtazamo tofauti. Nini ninachotaka niseme? Sio uwezo wa mtu ambao unaamua kwamba huyu mtu anaweza akafanikiwa au akafeli katika jambo analolifanya, lakini ni namna anavyotazama. Sio umaarufu au ujuzi unaoamua, hapana. Ni namna anavyoona yule mtu. Nilikuwa ninasoma experiment fulani, wanasayansi walikuwa wamejaribu kuifanya. Nikawa nimeona walikuwa wamemchukua tembo. Walikuwa wamemchukua tembo akiwa bado ni mdogo sana. Yule tembo akiwa bado ni mdogo sana, wakawa wamemfunga kamba mguuni. Wamemtoa kwa mama yake, wamemchukua, wamemfunga kamba mguuni, afu wamemfunga kwenye mti. Yule tembo akawa anakula majani ambayo yanazunguka pale, yanazunguka kwenye ule mti. Yanazunguka. Yule tembo akaendelea kukua, akakua, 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 mpaka baadaye akaja kuwa ni tembo ambaye ni mkubwa, ana masi za kutosha, weight ya kutosha. Lakini cha ajabu, yule tembo alikuwa hana uwezo wa kutoka eneo lile kwa sababu alikuwa amefungwa na kakamba. Na kakamba ambako alikuwa amefungwa yule tembo, sio kwamba ilikuwa ni kamba ngumu, ilikuwa ni kamba ndogo, kamba laini kabisa. Lakini kilichokuwa kinamfanya yule tembo ashindwe kutoka ni kakamba ambayo inawezekana akifanya tu hivi, yawezekana kanakatika, akijaribu tu kutembea kanakatika. Lakini kilichokuwa kinafanya yule tembo asitoke pale ni mtazamo ambao wanao kwamba mimi siku zote huwaga nakuwa hapa, nimefungwa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtazamo ndio unaoamua ni namna gani unatazama, ni namna gani unayaona mambo, ni namna gani unayapa mambo majina. Bwana Yesu asifiwe sana. Hichi ndio kinachoamua tafsiri ya mtu, huyu mtu atakuweje. Mapema tu mimi ukinionyesha mtu, mimi sio nabii, lakini ukinionyesha mtu nikifanikiwa kufahamu mtazamo wake mwanzoni kabisa, naweza kukuambia huyu mtu afiki sehemu au huyu mtu anaweza akafika sehemu mwanzoni kabisa, sio kabla, sio kutokana na mambo makubwa anayoyaendea au mambo makubwa anayotaka ayaendee. Hapana, kutokana na mtu anavyowaza, kutokana na mtu anavyofikiria. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lolote ukitaka ulifanye, utaona kuna asili ya ugumu fulani. Kuna asili fulani ya ugumu. Chochote kile ukitaka uanze kukifanya, utaona kina asili fulani ya ugumu au kutokuwezekana. Sasa usipokuwa na mtazamo wa kusema hapa ninashinda au hapa nitafanikiwa, utaona haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lolote unataka kuanza linaonekana kama haliwezekani, lakini ukianza kupiga hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu, hatua ya nne, unaona unaanza kwenda. Unaona unaanza kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtazamo. Mtazamo, namna unavyomtazama Mungu, namna unavyomuelewa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Namna unavyomfahamu Mungu wewe kama wewe. Juzi hapa imetokea janga la kitaifa, wanasema sijui ukigusa mabega nini inatokea. Watu wamehama kabisa, hata mtu amwamini Mungu. Nimekutana na mtu kabisa nyumbani kule. Nimekutana na mtu amevaa pini, anataka anipe mimi pini. Sasa nikasema kama mtu ameweza kuamini pini, anashindwa kumwamini Mungu. Yaani mtu anaamini pini. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anasema mtumishi, jilinde, usikubali mtu akuguse bega. Akasema acha mambo yako bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nini mtazamo? Yaani mtu yupo kanisani ana miaka mingi, karibu miaka 20, kimetokea kitu kidogo tu kinataka kimiumbishe. Amesikia huko habari, anaanza kusema sasa pini. Mtu anaamini pini. Pini. Pini, anasema bwana tujilinde bwana. Unajua hata Mungu alisema jiongezage, nikusaidie na mimi nitakusaidia. Pini. Yesu asifiwe sana. Mtu yupo kanisani lakini anashindwa kumwamini Mungu. Namna anavyotazama. Ni namna gani unamuelewa Mungu? Ifike mahali umuelewe Mungu kwa ukubwa wake. Tambua Mungu ndio aliyeumba kila kitu. Mungu ndio aliyeumba chochote ambacho Sana. Lakini mtu amefika, mtazamo wake ni mdogo kuhusiana na Mungu. Anafikiria tu hapa, Mungu Bwana labda ni Mungu ambaye tukiomba tukikemea mapepo yanatoka. Lakini hafahamu kwamba Mungu anaweza akamsaidia katika biashara. Hafahamu kwamba Mungu anaweza akamsaidia katika anachokifanya. Nini? Mtazamo.